Kuna watu wamekuja hapa duniani ni wasindikizaji kimaendeleo, msindikizaji. Wengine wanajenga, yeye anasindikiza tu kwa macho. Hukuja duniani kutalii urudi bila kuchapa kazi, hukuja kusindikiza wengine. Na tamka kinabii, hautakuwa miongoni wa kusindikiza, utakuwa miongoni. Angalia mtu amekaa pee, utakuwa miongoni ambao nao watafanya kitu. Unashangaa binti yako shuleni anasindikiza tu wengine wamalize shule. Unashangaa watu wanajenga kwenye boma, unasindikiza tu wengine wajenge. Kwenye sherehe za watu unasindikiza tu, hata kamati unatoa hela mpaka umechoka. Ninakataa. Kama na wewe uliwasindikiza wengine kwenye sherehe zao, kwenye maendeleo yao, ni zamu yako na wewe wakusindikize. Wakusindikize lini? Siku nawaambia nakwenda kubariki nyumba Jumapili, naomba boma nisindikize. Ayayayayaya. Nakwenda kumshukuru Bwana madhabahuni, ameponya familia yangu. Na wewe usindikizwe. Hebu sema na mimi safari ya kusindikizwa inafika. Safari ya kusemekana anameremeta. Kwa nani? Kwa Raheli. Kuna nini? Binti yake wa kwanza aliyemaliza chuo ndiye anaolewa. Na wewe unasindikizwa Bwana. Angalia mtu amekaa pe. Safari ambayo bati itasikika keng keng keng. Alafu majirani wanajiuliza hapo ni kwa nani? Watasema kwa Glory. Kwa Glory kuna nini? Wanakuja kutembelea mafundi. Ni safari yako na wewe uangaliwe ukifanya vitu vya studio. Ariabo Shantaramo, ni safari yako na wewe wakukute kwenye duka lako kubwa, alafu wana paralyze pap. We mama baba yetu, unamwambia naam, ni wewe ndio. Umefungua duka lini? Ni kama wiki ya 5 leo, ni mwezi wa 5 leo, niko hapa hapa dukani. Wa pressure papo. Ninatabiri kinabii, pokea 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 pokea. Angalia mtu amekaa pe. Ninatabiri kinabii, pokea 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 pokea. Afya ije, baraka ije. Kuna watu watadondoka na pressure, watakukuta kuna hali fulani, watadondoka papo. Kuna jambo la baraka litafanyika. Mwambie mwenzako usikubali kuwa msindikizaji. Kiafya wewe ni mboboroi kila siku. Kula kwako kila siku ni shida, unasindikiza tu. Yaani wewe ni ombaomba kila siku. Bwana akamwambia Ezekieli, mwanadamu tabiri, tabiria, tabiri juu ya mifupa mikavu. Nimekuja nitabiri juu ya Alfa na Omega, ya kwamba hakuna masikini hapa, hakuna atakayebaki kama alivyo, hakuna.